Mrembe handi, muli moyo. Asanteni sana. Mimi nina furaha kuona nyuso zenu, naona mmechangamka, sio kama mimi vile vile nimechangamka. Nataka kutoa shukrani kwenu. Nyinyi mlifanya kitendo ya maana sana, mlijitokeza mkapiga kura kwa fujo kabisa kwa baba, sio? Na hiyo kura yenu haikuenda bure, ilifika, silifika? Kwa sababu nimerudi sasa kutoa shukrani kwenu. Yale mlikuwa mnalenga ilifanyika, ndio sababu nimesema nirudi tena. Sasa unajua hapa Kakamega na Mombasa hawakupata fursa ya kupiga kura kwa gavana. Hiyo ilikuwa ni maksudi ya Bwana Chebukati. Alikuwa amelenga ati Kakamega na Mombasa ni ngome ya OD. Kwa hivyo kama umetoa kwenye chaguzi moja, kuna watu wengine ambao hawataenda kupiga kura, watakufa moyo ati yo kama baba na gavana hakuna, siendi kupiga kura, ili kufanya kitu inaitwa suppressing the turnout katika Kakamega na Mombasa. Lakini pamoja na hiyo njama yao yote hawakufua dafu, hawakufaulu. Ikawabidi sasa waende kubadilisha makura kura ile cha uchafu ya Bwana Chebukati, Chebuchetha, yale ambayo bwana mtaona, utasikia tukianza kesi kule kwa mahakama, yale machafu ambayo itatoka huko inanuka, inanuka. Kwa hivyo mimi nimesema watu kama hawa wanatakikana wasiwe ati wanaenda kusimamia uchaguzi. Hawa wachukuliwe wapelekwe jela, sio? Sivyo? Manake yale ambayo amefanya ni maovu zaidi. Hakuna haja ya watu kwenda usiku mzima kusimama kule kwenye mstari kupiga kura, alafu mtu mmoja kule Nairobi anakaa pale tu, yeye analenga hii toa weka pande hii, hii toa weka pande hii. Hiyo ni bloody bastards, sio? Lakini nasema Mungu iko, sio? Sivyo? Mimi pale mimi niko sina wasiwasi, na hakika ya kwamba ukweli itatendeka mbele huko mbeleni, sio? Sasa tumesema kwa sababu hii mpaka iendelee, tumesema tunataka siku ya Jumatatu mrudi tena kwenye mstari, mrauke ili mthibitishe yale ambayo mlifanya tarehe 9 ya kwamba gavana wa kaunti wa Kakamega ni Fernandes Odinga Barasa. Jina lake naitwa Fernandes Odinga Barasa, sio? Mimi naitwa Raila Amolo. Hiyo Odinga ambayo mimi nimetajwa ni yeye ametajwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo yeye ni ndugu yangu mdogo, sio? Nataka mpige yeye kura ili ionekane Kakamega na Mombasa ni ngome ya chama cha O, ili tukishika, maana mimi na hakika tutashika ile serikali ya juu. Unajua namna hiyo? Na Oparanya atashika ile wizara ya fedha, sio? Sivyo? Tutatoa pesa kule juu inakuja kwa mkono ya mtu ambaye sisi tunaamini hapa chini. Sawa sawa? Na tumesema tutazidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja hapa chini kutoka 15 kwa mia hadi 35 kwa mia. Unaona vizuri? Ili watengeneze naye maendeleo hapa chini. Mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya biashara, yote yaende vizuri. Si sawa sawa? Si ndio mpango tulikuwa tumesema, sio? Alafu kuna ile elfu sita. Unajua elfu 6 vile vile? Siko pale. Siko pale. Kama msimamo wetu bado ni yale yale. Sisi tuna hakika tunashika ile serikali ya juu. Vile mimi nimesema, sio? Niliambia watu huko ya kwamba sisi kule kwetu watu ni wawindaji. Na ukienda kuwinda msituni kule porini, Na sasa wakasema ati swala ndio hiyo, swala inakuja hiyo hiyo, na watu wako na mkuki. Ukirusha mkuki ikienda ikidunga swara, unasikia kwa mkono wako hapa, unasikia kwa mkono wako hapa. Hata ndege ukirusha jiwe kupiga ndege, ikipiga unasikia kwa mkono wako hapa. Mimi nasikia kwa mkono yangu hapa ati ili swara nilidunga, swara nilidunga. Yeye akako pale ndani msituni, lakini ako na mkuki yetu kwa paja yake, sio? Kwa hivyo sisi tutapata nyama. Si mtapata nyama? Pata nyama. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi yoyote. Chebukati tutashinda. Na wale wezi wake wote tutawashinda. Shetani atashindwa. Manake tumesema adui mkubwa wa Kenya ni ufisadi, hujuma na wizi ya mali ya umma. Na mpaka tumalize hayo, sio? Tukimaliza haya tutaboresha utawala katika taifa letu la Kenya. Sawa sawa? Kwa mimi nataka watu wa Khwisero wasimame imara. Hapa mnajua, hapa nikija hapa, mimi nimekuja hapa kwa mashemeji yangu. Mnajua mama yangu, mama mkwe yangu Rosa Ayuya, mama wa Aida. Si anatoka hapa hapa Mlwanda. Si ndio? Si mimi nikija hapa mimi niko nyumbani. Sikuja kwa wake yangu. Mtasimama imara na mimi. Wangapi nasema mtasimama imara nione hapa? Azimio. Inawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana, Mungu awalinde.